Ndani ya nchi. Na waandishi wa habari nchini wameshauriwa kutambua jukumu walilonalo kwa taifa la kuandika habari zenye tija na kuepuka habari zinazoweza kuvuruga amani ya nchi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Aiman Due baada ya kutembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC na kuongeza kuwa kalamu isipotumika vyema inaweza kuleta madhara. Mwandishi wetu Grace Kingalame ameandaa ripoti yenye maelezo kamili.
Ziara ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Aiman Due katika ofisi za shirika la utangazaji Tanzania TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujionea jinsi shirika hilo linavyofanya kazi, ikiwa ni pamoja na kubadilishana uzoefu wa kazi. Akiwa na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba, Due ametembelea maeneo mbalimbali na kupokea maelezo ya jinsi kazi zinavyofanyika.
Habari zinapofika, tunapokea habari kutoka kwa waandishi wa mikoa mbalimbali. Kuna release zinatoka kwa mfano Ikulu, ofisi ya makamu wa rais, ofisi ya waziri mkuu, zote tunazipokea hapa. Kwa tunaziangalia kama zinafaa kwa ajili ya habari labda saa tuna habari ya saa 4 asubuhi, saa 10, saa 7 na habari kubwa saa 2.
Televisheni nimeshapata story yangu na mwenzangu hapa, sasa tunapanga. Hii tunakisha story inaenda saa 10 na taarifa habari ya saa 2 usiku. Karibu sana. Na kompyuta tunatumia ni Mac kwa ajili ya kutengenezea story yetu.
Control room ya Studio 1, hii Studio 1 ya studio ambayo
Sasa
kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tufanyie station pia tunaendelea nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo vipindi vyetu vya production vyote vya kawaida, sio kwa ajili ya habari, vipindi tu tuambie vyote ambavyo naona vinaruka vipindi tunafanyia studio hiyo.
Okay.
Kwa sababu nadili na sauti tu, nikishaona sauti ziko vizuri basi na wasiwasi.
Mara baada ya kujionea utendaji kazi wa vitengo mbalimbali vya TBC, Due akasisitiza maadili kwenye taaluma ya uandishi wa habari.
Nataka kuwaambia wanahabari ni kwamba wajue kwamba wana dhima na dhamana kubwa sana waliopewa, kwa sababu mwandishi wa habari ni mtu ambaye anatakiwa awe na uweledi, na kitu kimoja ambacho kinamuongoza kwenye kazi yake ni maadili, na maadili haya yanapatikana kwa mtu ambaye atakuwa amesomea tasnia ya habari. Sio kila mtu ni anapewa nafasi ya kuweza kutoa na kuchukua habari, ingawa katiba inaruhusu kwamba kila mtu ana wajibu na ana haki ya kupata na kupokea habari, lakini unapokuwa umeitwa mwandishi wa habari, ina maana tayari umeshapewa dhamana na jukumu la kutoa taarifa kwa watu walio wengi na wana uwezo wa kukusikiliza na kukuamini. Kwa hiyo usipofuata maadili ni kitu ambacho unaenda kinyume na tasnia ya habari.
Mkurugenzi mkuu huyu wa ZBC kajifunza nini kwa kutembelea TBC?
Unatakiwa mtu uwe mbunifu, kwa sababu changamoto ambazo tunakabiliana nazo sisi kule ZBC Zanzibar ni sawa sawa na changamoto ambazo TBC wanakabiliana nazo, lakini wameweza kutumia nafasi ndogo ya jengo ambayo wako nayo kwa kuweza kuweka studio na kutengeneza background ambazo katika studio ile ile unaweza kubadilisha kufanya program tofauti.
Awali akimkaribisha mgeni wake mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema taaluma ya uandishi wa habari inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali.
La muhimu ambalo mimi naliona ni kwamba sasa hivi tunaongoza hivi vyombo katika mazingira yenye changamoto kubwa. Changamoto kubwa kwa mantiki kwamba sio tu nchi zetu zimeingia katika demokrasia hii ya vyama vingi ambayo na yenyewe ina changamoto zake, lakini ukweli kwamba pia dunia imeingia kwenye teknolojia mpya. Watu wengi sasa hivi unawakuta katika kwa mfano vijana wengi ili umudu kweli kumweka anaangalia televisheni au anasikiliza redio, basi lazima uwe na vitu fulani ambavyo anaona kabisa vinamfika, anavipenda. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwamba namna gani sisi vyombo vyetu tutaweza kuendeleza programu zile za kukuza utamaduni wetu, kukuza uzalendo wa watu wetu, wapende nchi zao, na lakini wakati huo huo tuhakikishe kwamba tunakuwa nao hata kwenye mitandao ya kijamii tuko nao, ili wasitupotee kabisa.
Dr. Rioba amesisitiza kuwepo kwa ushirikiano baina ya TBC na ZBC, vyombo vya habari vya umma ambavyo vina jukumu kubwa katika kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha jamii. Grace Kingalame, TBC, Dar es Salaam.